Jambo jambo, watoto wa Mungu, amjambo, amjambo. Kwa siku ya leo tunakuwa na mada ya kusema kuteseka pamoja na Yesu Kristo. Kuteseka pamoja na Yesu. Ukiangalia watu wa mingi wako nakatala kuteseka katika wokovu, wako nakatala kuteseka katika Ukristo wao. Wanakuambia kusema kama njoo wokovu ni hivi, mimi natoka amo, hapana. Mbona vile nikuta vya mingi, mbona sikuwa amo? Ndugu yangu, teseka pamoja na Yesu Kristo. Yesu aliteseka, hakuona ni vya mingi, hakuona sema hivi ni vitu gani, alivumilia na mpaka vile akafika kukuokoa wewe. Kumbe ndugu yangu, vumilia mateso pamoja na Yesu. Twende tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo uliye mahali pa kuinuka, tunakushukuru na kusema mfalme, tunasema asante kwa kuwa pamoja nasi kwa siku ya leo, kwa kutupatia kibali tena mbele ya macho yako Yesu Kristo. Baba, tunakuita na kusema tazama, ni kipindi ya kwenda kusema neno lako. Baba, uwe pamoja nasi, uwe pamoja na mtazamaji na msikilizaji, na uwe pamoja nami nitakayenena neno lako Yesu Kristo. Roho Mtakatifu yako iseme pamoja nami Yesu Kristo, kwa maana nikisema aliyo yangu mfalme, hakuna kitu kitakachofanyika katika watu wako, kwa maana ni Roho Mtakatifu anaokoa watu Yesu Kristo. Tunasema asante katika jina lako Yesu Kristo Nazareti. Uende ufungule mioyo ya watu wako, ondoa kilichopandwa na shetani ndani yao, kwa sababu shetani alikuwa anapandikiza mioyo ya watu ili wasipate kusikia neno lako. Baba, uende uiongoe magugu yote yaliyopanda shetani. Baba, ni katika jina lako Yesu Kristo Nazareti. Tunahitaji Roho Mtakatifu ipate kutuongoza kwa siku ya leo. Tunaenda kuomba kupitia jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu yangu, ukiangalia kwa siku ya leo, watu wanakataa kabisa kuteseka pamoja na Yesu. Wanapenda nira tu, wanapenda furaha, wanapenda tu wakuwe wana enjoy tu. Hakuna bakiona mateso na wafikia, wanajifikiria kwa sababu niliokoka, kwa sababu nilifanya hivi. Hapana ndugu yangu, hata waliotutangulia mitume ya Yesu, hata Yesu mwenyewe alipita kwa mateso. Mateso ya duniani ni ya muda tu kidogo, ni ya muda kidogo, inapita. Kubali kuteseka kwa sababu upate kuona ufalme wa mbinguni, ndugu yangu. Wamitume waliteseka, walichomwa mafuta, walipigwa mawe, walisulubishwa, walifanya chochote, lakini walivumilia, wakasema hii ni ya muda mdogo tu inapita. Walivumilia wakasema hii ni ya muda kidogo. Kumbe ndugu yangu, teseka pamoja na Yesu Kristo. Ni ya muda kidogo, hata ufanye santa ni kidogo, lakini ufalme wa mbingu ni wa milele. Unapozarauliwa kubali ndugu yangu, unapotukanwa kubali, unaposingiliziwa vya uongo, utaona aukuwa bado yaokoka, aukuwa unasingiliziwa vya bongo, aukuwa unasema vitu visivyo stahili, lakini unapookoka unakuwa unasingiliziwa vitu visivyo stahili, unakuwa unasingiliziwa maneno ya uongo, unakuwa unasemewa maneno yasiyo stahili. We vumilia, itika hiyo maneno yote inakukuta. Kubali ndugu yangu, ikubali. Hapana kusema uache wokovu kwa ajili ya dunia. Usiache wokovu kwa sababu unasemwa na watu. Usiache wokovu kwa sababu ya kusema mimi angalau watu wananisema sana, mimi naacha. Hapana ndugu yangu, mtazame Yesu. Yesu hawezi kukuacha, hapana. Yesu hawezi kukuacha. Tazama msalaba wa Yesu Kristo. Unaposema mabaya mwambie Yesu ni kwa ajili yako. Natukanwa kwa ajili yako, nasema bongo kwa ajili yako, na Mungu hawezi kukuacha ndugu yangu, hapana. Tuangalie kitabu cha Waroma. Waroma 5:3. Tuangalie kitabu cha Waroma 5:3, tusize wanatuambia. Wala si hivyo tu, lakini tunafurahi katika mateso vile vile, tukijua ya kwamba mateso yanafanya saburi. Tunafurahi, wala sivyo tu, tunafurahi katika mateso vile vile, na tukijua ya kwamba mateso inafanya saburi. Unapopata mateso ndugu yangu, furahia, kwa sababu haukupata mateso kwa ajili ya vya dunia. Haukupata mateso kwa ajili ya maisha yako wewe mwenyewe. Unapata mateso kwa ajili ya Yesu Kristo ndugu yangu. Unapata mateso kwa ajili ya Mungu. Kwa nini usifurahie? Maana wewe unakubali tu utapwe tu, furahiwe tu. Ule ko bien, ule maisha yake, oh, njoo furaha yako tu hii hapa dunia tu.
Duniani tunapita, hakuna kitu ndugu yangu. Ndugu yangu, duniani hakuna kitu, tunapita pa dunia pa tunapita, hakuna kitu. Simama katika Yesu Kristo ndugu yangu. Teseka pamoja na Yesu. Yesu aliteswa, wamitume waliteswa, lakini hawakujali kurudia nyuma, hawakuangalia nyuma, hapana, walisonga tu mbele, wakasema hii ni ya muda kidogo, hii ni ya muda tu kidogo ndugu yangu, tunapita, inapita, ni ya muda kidogo. Kwa sababu ukiangalia watu wa mingi leo ndugu yangu wanakataa mateso. Yesu aliuliza mitume wake, nikirudia nitakutanisha hii imani iko? Kwa sababu imani ndugu yangu haina kumdomo tu, haina kumdomo tu. Imani ni kujitoa mwanga, unajitoa kabisa kusema hapa bapige bao wafanye chochote, unasimpa muimani. Matendo inaonyesha kabisa kusema huyu kabisa. Hapana kusema sasa mimi nishaokoka nitafanya hivi. Lakini ulishasema mimi nishaokoka, mimi nishamjua Mungu, nishaokoka na mpenda Mungu, lakini mateso kidogo ikikuya, imani inavunjika. Na Yesu aliuliza, nikirudi nitaikuta hiyo imani? Nikirudi nitaikuta hiyo imani? Nikirudia. Haikuwa imani ya kumdomo. Haikuwa imani ya kusema tu asema mimi nampenda Yesu naokoka kabisa nampenda Yesu. Ilikuwa ni imani ya kusema kweli hata unapigwa, hata unafinyagwa, hata unafaa chochote, hata wanakudharau, wanakutesa, wanakutukana, wanakuacha. Ulikuwa na marafiki wote wanakukimbia, wanakukana, bandugu wanakukana, bwana anakukana, bibi anakukana. Bandugu wote marafiki, lakini unasimama pamoja na Yesu, unasema tu namtazama Yesu. Sitazami lolote wala siangalii kugosha wala kudurati, naangalia kumsalaba tu wa Yesu. Na njoo imani Yesu aliuliza, nikirudia nitaikuta, kwa sababu alijua mateso ni mingi. Alijua hii mimi naipitia, na wote mwenye atanifuata ataingia mwi mateso. Alijua, ndio maana aliuliza, nikirudia je, nitaikutanisha hii imani? Tuangalie kitabu cha Waebrania kia Yeremia 20:11, tusisi wanatuambia 20:11 wanasema, lakini Bwana yuko pamoja nami kama mpiga vita mwenye kuogopesha. Kwa hivi wenye kunitesa watajikwaa, wala hawatashinda, wataona haya kubwa, kwa sababu hawakutenda kwa akili. Wataona haya milele isiyoweza kusauliwa kamwe. Hapa ni Yeremia kwa nasema, Bwana yuko pamoja nami, mpiga vita mwenye kuogopesha. Yesu Mungu ni mpiga vita wa kuogopesha, yuko pamoja nami. Biblia inatuambia hivi, Mungu akikuwa upande wako, nani mwingine atakuweza wewe? Nani atahukumu wewe Mungu akikuwa upande wako? Hakuna. Kumbe Mungu yuko pamoja nami, mpiga vita wa kuogopesha, sitaogopa. Na wenye kunitesa mimi, watapata haya. Sasa huyu Yeremia alijiamini, akusema tu kumdomo. Alijiamini akusema hata bashuke leo, hata shetani anitafuta hawezi nipata na kitu. Hata shetani anitafuta hawezi nipata na kitu, kwa sababu najiamini, sina lolote ndani yangu. Kama nateswa, nateswa ni kwa ajili ya Yesu Kristo. Usiseme kusema walionitesa mimi watasikia haya, watanishindwa, kwa sababu wewe kwanza uko matendo ingine.
Uko tofauti na Mungu na matendo ya Mungu, uko tofauti na byako. Ukingaliki muongo, uko mubusutwa, uko mubwizi, mubusharati, mbuzinzi, kisha useme walionitesa tu watapata tu haya, watapata haya, hawatapata haya. Hapana. Bana tuambie ni ule mwa kuteswa pamoja na Yesu Kristo. Ukizarauliwa ndani ya Yesu Kristo, wanaokutesa watapata haya. Yeremia alijiamini akasema, watafezeka wenye kunitesa mimi, wenye kunizarau kwa ajili ya wokovu wangu, wenye kunitukana kwa ajili ya wokovu wangu, watafezeka. Kwa sababu anajiamini ya kusema ndani yangu hamuna lolote, ndani yangu hamuna chochote, sina mubwizi, sina mubongo, sina mlolote, sina mwajipento, sina mawigi, sina mchu, hana hata mlolote mule. Na akasema walionitesa, wenkunitesa, wenkunichukia, kunisemea uongo, watafezeka wenyewe, na mafezesho yao haitaeleweka hapana mpaka mwisho wa milele. Kwa sababu alijiamini ya kusema niko ndani ya Yesu na ikala ndani ya Yesu, hata wanizarau, hata wanipige, wanisulubishe, hakuna shida, hakuna shida. Najua kenye niko natesewa, najua kenye niko nadharauliwa, kenye nakataliwa, mimi najua. Mbona mbele nilikuwa na marafiki bengi? Mbona mbele nilikuwa na mahusiano na watu wengine? Mbona mbele nilikuwa na mahusiano mimi na bwana? Mbona mbele nilikuwa na mahusiano mimi na bibi? Lakini leo kwa kupata wokovu wangu wananikimbia. Achana nao. Kwa sababu wale hawana wakwetu. Wangelikuwa wakwetu, hawangetuacha, acha waende. Sasa pambana wewe na wokovu wako. Simama katika wokovu wako. Angalia wokovu wako kabisa, unaenda usalama. Wokovu wako uko sawa sawa na gisi Yesu alisema, nikirudia nitaukuta huyo wokovu, nitakuta hii imani. Kama wokovu wako uko sawa sawa, ndugu yangu, watafezeka maadui zako. Wanakusema mabaya watafezeka. Na usirudishe mabaya juu ya ubaya, hapana. Wanaokudharau, wanaokusema kwa ajili ya jina Yesu Kristu, waache. Mtazame Yesu kumsalaba, mwangalie juu. Angalia juu kwa sababu upate ushindi. Ukikuwa unajitompona, angalia mie, mbona nasemwa sana umugini, mbona nafanziwa, mbona naachwa sana, mbona nafanzia hivi. Sasa dunia watakufanza kitu gani? Ulimwengu haitakupatia kitu hata hiki, haitakusaidia hata chochote hata hiki. Lakini unapomwangalia Mungu, ile mateso yako itageuka kuwa furaha kwako. Ile dharau yako itageuka kuwa wokovu wako mzuri kabisa. Ile manunguniko yako itageuka kuwa make unakuwa mtu mwingine tofauti, kwa sababu ulivumilia katika Yesu Kristo. Lakini kama ndugu yangu unashindwa kuvumilia, unakuwa sote ukisikia haka bana kusema, kwa sababu shetani alishasimama. Kwa sababu shetani anatujua mzuri sana sana kushinda hata wazazi wetu. Shetani anatujua udhaifu wetu mwanzo mpaka mwisho. Shetani anatujua jinsi tulivyo mwanzo mpaka mwisho. Alishajua udhaifu wa huyu uko fasi fulani, udhaifu wa huyu uko fasi fulani. Na akishajua udhaifu wa huyu uko fasi fulani, anasogeza ule udhaifu kwako, kwa sababu upate manunguniko, upate ukasirika, apate njia ya kuingilia. Kumbe ndugu yangu, waliwatafuta watu wa zamani, walimtafuta Daudi, walimtafuta Shadraka, Meshaki na Abednego, waliochongelea uongo, waliwachongelea hiki, wa mitume wa Mungu waliwachongelea, hawakupata na kitu ndani yao. Kumbe kama tulikuwa watu wa manunguniko, kama tulikuwa watu wa makisirani, tuondoe, tufurahie pamoja na Yesu Kristo, tuteseke pamoja na Yesu. Kama ni furaha, tufurahie pamoja na Yesu. Kama ni mateso, tuteseke pamoja na Yesu. Ni ya muda mateso, ndugu yangu, ni ya muda kidogo tu, ni kitambo kidogo itapita. Ni kitambo kidogo itapita, ndugu yangu, ila tunapata ushindi. Hakuna mapambano kama hakuna vita, na hakuna ushindi kama hauyapigana, ndugu yangu.
Hakuna mapambano kama hakuna adui, na hakuna ushindi kama hakuna vita. Ni paka mbele adui akishajitokeza, pambana naye, pigana naye na njoo upate ushindi. Sasa kama ni hata kuwina hakuna shida, kama ni wewe utamuwina mpaka vile unapata ushindi wako. Hakuna mapambano kama hakuna adui, na hakuna ushindi kama hakuna vita, ndugu yangu. Kumbe pambana katika vita yako, simama katika mateso ya Yesu Kristo, usiangalie chochote, teseka pamoja na Yesu, ndugu yangu. Twende tuangalie mkitabu cha Wakorinto wa kwanza. Sasa wanatuambia Wakorinto wa kwanza, watu wa mingi wanakatala kuteseka, wanazania wokovu ni lele mama tu hivi, wanazania wokovu wasema ni wokovu tu, nikishamkiri Yesu basi. 11:32 wanatuambia kusema 11:32 wanasema, lakini wakati tunapohukumiwa tunaadhibiwa na Bwana kusudi tusihukumiwe pamoja na dunia. Banatuambia kusema, lakini wakati tunapohukumiwa tunaadhibiwa pamoja na Bwana. Tunaadhibiwa pamoja na Bwana kwa sababu tusihukumiwe. Banatuambia kwa sababu kusudi tusihukumiwe pamoja na dunia. Ni mara 10 hukumiwe pamoja na Yesu Kristo, ndugu yangu. Ni mara 10 hukumiwe pamoja na Mungu, ndugu yangu, parapara hukumiwa dunia hii. Kidunia kitakupeleka fasi. Dunia itakupeleka fasi, ndugu yangu. Isipokuwa unapoteza mwili tu na roho kunaisha kwa ajili ya mambo ya dunia. Tazama dunia, ndugu yangu, sinaenda. Tazama dunia sinaenda. Lakini unapohukumiwa pamoja na Yesu Kristo, unapohukumiwa pamoja na Mungu, ndugu yangu, unapata faraja mkubwa sana. Na Mungu hawezi kuacha hata. Na Mungu hawezi kuacha hata kwa pamoja nawe, ndugu yangu. Lakini unapohukumiwa pamoja na dunia, unapoteza mwili na roho. Ni mara 10 hukumiwe pamoja na Mungu, ndugu yangu. Maana tuambia kusema ni Paulo hapa eko na waandikia wa nani? Wa Korinto. Barua ya kwanza kwa Korinto anawaandikia kusema, lakini wakati tunapohukumiwa tunaadhibiwa na Bwana. Ukihukumiwa na Bwana kula na hukumiwa. Ukihukumiwa hapa unaadhibiwa na Bwana huko. Kwa sababu kipindi uko unadharauliwa unatukanwa, Mungu kula furahiwa hapana. Naye anatukanwa, naye roho yake inauma. Nilipeleka injili yangu, nilipeleka watu wangu, nilipeleka mtu wangu, nilipeleka mwana wangu wa pekee kwa sababu waupokelee, lakini wanakuwa na dharau watumishi wa Mungu, wanakuwa na dharau watu wa Mungu. Naye kula ananungunika, naye machozi yake haiendi mwabure kwa ajili yako. Kisha mwisho na mwisho wale wenyewe walikudharau, wale wenyewe walikuwa nakutesa watafezeka na watakuwa wanakuambia hapana, ndugu yangu, tulifanya hivi, tulifanya hivi, kwa sababu ulivumilia, ulikuwa mvumilivu, kwa sababu ulihukumiwa na kuadhibiwa pamoja na Bwana, au kuadhibiwa peke yako. Lakini ukikuwa katika dunia, ndugu yangu, utahukumiwa peke yako tu, hautahukumiwa na mtu, ndugu yangu. Lakini katika Bwana, katika wokovu, utahukumiwa pamoja na Bwana. Ya muhimu ni kitu gani? Ya kuhukumiwa peke yako duniani, ore ya kuhukumiwa pamoja na Bwana? Hukumiwa pamoja na Bwana, ndugu yangu, teswa pamoja na Bwana, usirudi nyuma, ndugu yangu, nakutia moyo, usirudie nyuma. Mateso itakuwa na itapita. Hata ufanye miaka 10 mateso, ujue tu itapita. Hata ufanye miaka ngapi mateso, ndugu yangu, mujue itapita. Usivunjike moyo. Hapana kuvunjika moyo, hapana kurudia nyuma ya kusema kama wokovu ni hivi mimi nauacha, kama kuokoka ni hivi hapana mimi naacha, hapana, sio hivi. Sikuwa natukanwa, sikuwa naachwa hivi, leo nakuwa upweke. Hauna upweke. Mungu anakujua na Mungu anakuona, anakuzunguka usiku na mchana. Ni mara 10 uzungukwe na Mungu parapara uzungukwe na binadamu. Wa binadamu anakuzunguka kwa sababu anatafuta profi fulani kwa ajili yako. Binadamu anakuzunguka kwa sababu anatafuta kitu fulani kwako.
Lakini Mungu anakuzunguka kwa sababu ya kulinda uhai wako. Mungu anakuzunguka kwa sababu ya kupatia wokovu wako, ukomale uko mzuri ili upate kuona ufalme wa mbingu. Ndugu yangu, simama katika Yesu Kristo. Usiangalie mateso ya muda kidogo, usiangalie unapigwa unaachwa, usiangalie unafanyiwa chochote, bibi alikuacha, bwana anakuacha, usiangalie unapigwa, usiangalie unadharauliwa mugini, usiangalie. Hapana ndugu yangu, mtazame Yesu msalaba. Yesu ndio jibu ya mwisho. Yesu ndio jibu ya mwisho kwa binadamu. Biblia inatuambia Mungu alikuwa upande wa binadamu, nani mwingine atakuwa juu yako wewe? Hakuna atakayekuwa juu yako sababu Mungu yuko juu yako wewe. Tuangalie mwa Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili 4:17. 4:17 mpaka 18 wanatuambia kusema, kwa sababu mateso yetu mwepesi yaliyo kwa dakika tu yanatufanyia utukufu wa milele unaozidi mwingi sana. Kwa sababu mateso yetu kwa sababu ya mateso yetu mwepesi yaliyo kwa dakika tu, ni dakika inapita, ni dakika tu kidogo ndugu yangu inapita, au utaikana nayo milele? Hapana, ni dakika tu, ni chini ya jua hapa na inapita. Unasikia? Yanatufanyia utukufu wa milele unaozidi mwingi sana. Ile mateso inatufanyia utukufu ndugu yangu. Ndio natoka nasema nyuma huko. Inakufanyizia utukufu. Unapoteswa ndugu yangu, unafanyiziwa utukufu pamoja na Mungu, unatafutiwa utukufu wa kuzidi sana mwingi, unakuwa mwingi ndani yako, na kisha mwisho unaenda kuona ufalme wa mbingu ndugu yangu. Kumbe simama katika Mungu, simama katika wokovu wako, usiangalie lolote unalopata, usiangalie lolote ndugu yangu, simama. Shetani ameshajipanga kwa ajili ya watu. Shetani ameshajipanga. Injili ya kweli ya kupelekwa. Shetani yako anakaza meno, anasaga meno usiku na mchana. Eko anatafuta atamwangusha nani, atampepeta nani kama ngano. Lakini ukikuwa distrait unapepetwa. Ukikuwa distrait ndugu yangu unapepetwa. Shetani ameshajipanga kuzimu. Eko najipanga usiku na mchana ndugu yangu. Eko najipanga. Dunia inaelekea kubaya. Sasa hata kutumia tu mtu afike tu akuangushe. Mtu afike tu pena nzo kudharau pa bila sababu. We hapana. Wokovu gani huyo? Wokovu unakosa mzee. Na uko katoto kadogo unakosa mzee. Na naangalia sana kufundisha watoto yake. Watoto wake wanakuwa ni makanzu mazungila tu hiyo. Watoto wake wote wanakuwa ni makanzu mrefu. Watoto wake wote make bote tu wanakuwa ni baki saa yeye mwenyewe tu anazekesha watoto. Usijali. Usijali. Kwa sababu shetani ameshaingia katika wazazi. Utaona mtoto wa mtu ndugu yangu, anavala kaputula kabuchibuchi hivi. Anavala kaputula ka shortcut keko umu ndugu yangu. Kisha anaikala mbele ya baba na anakamata mkulu anapandisha juu ya yule mwenzake. Bazazi beko mule, bakaka beko mule, badogo mtu beko mule. Anaikala ajali ya kusema navala kitu gani, ajali ya kusema niko wapi. Na kama we mzazi unamwangalia tu. Na kama we mzazi kabisa unashinda kumwambia mtoto yako hiki unavala ni kitu gani, hiki unafanya ni kitu gani, kwa sababu shetani ameshaingia, shetani ameshafanya mikataba na watu, shetani ameshafanya mambo yasiyostahili ndugu yangu. Watu wanashindwa kujitambua, watu wanashindwa kujiangalia. Manguo ya mingi watoto wetu wanawake inakuwa ni manguo sio stahili. Mtoto akivalishwa jipe ni kamini jipe keko umu. Mtoto akivalishwa ni pantaloni ni ka shortcut. Pantaloni ndio usiseme. Makola mtoto anavalishwa. Kisha mtoto afanye vitu visio stahili, sasa mtoto anafanya vitu visio stahili. Na huyo mtu wa vile kabisa akishaona mtoto yako anavala kanju mrefu mpaka huku chini, hayakudharau, hayakutukana. Shana kutukana. Wake ashamharibikia kule, wake ashafanya lolote, lakini anakuya kwako anasema angalia sabaze. Mtu kidogo anakosa vile mzee, angalia hivi na hivi. Na wewe vile unasikia sema mtoto wangu anakosa bazee, basi mtoto wangu anakosa vile bazee. Simama katika uzazi wako ndugu yangu, simama na Mungu akutangulia pamoja. Omo umshauri mtoto wako katika Yesu Kristo, yeye peke ashindwe.
Ye peke ashindwe? Hapana, ashindwe au yampatie maneno ya Mungu, hiyo ni makosa. Na wewe mwenyewe mzazi uko nda unamuuzia, unamchangia, unamuuzia, unampatia makuta, unampaisha ndugu yangu. Twende twende umuuzie. Mama niuzie haka, unambebea. Mama nibebee haka, unambebea. Au jikontrol ya kusema hii manguo ataivalia wapi? Na wewe ogopa, alikuwa pamoja na mama yake pa kumuzia. Ndugu yangu, dunia inaelekea wapi? Unakuwa na baba anakuwa anashinda nafasi ya kupeleka macho. Baba anakuwa anapiga sana macho chini, baba anakuwa anapeleka macho kugoshi, kudroite, anakuwa na nafasi ya kutia macho. Mtoto mwenyewe hajali lwake masikini, hajali ndugu yangu, hajali, hajali. Mtoto hajali lwake, anasimama ni kusimama, anatafuta chakula, anaomba chakula, anarudia pale pale. Kama ni kusimama tena mchumba, matako teko wazi, kabuchibuchi, sasa kabuchibuchi. Ndugu yangu, tujiangalie, ndugu yangu, tujiangalie. Titre ya leo wanatuambia kusema tuteseke pamoja na Yesu Kristo. Mateso utakayoipata, dharau utakayodharauliwa, usijali ndugu yangu. Mwangalie Yesu katika msalaba ndugu yangu, kwa sababu haina watu wanafurahiwa kama mtu wengine afanyikiwa, hapana. Unapofanyikiwa ndugu yangu, dharau itakuwa ya mingi, maneno itakuwa ya mingi, kila kitu kitakuwa kia mingi, lakini usijali, usiogope. Simama katika Yesu Kristo ndugu yangu, simama katika Yesu, kwa sababu Yeremia anatuambia Mungu yuko pamoja nami, Bwana eko pamoja nami, tena mpika vita mkubwa. Kitabu kia mwisho Waebrania 2:18 wanatuambia kusema, 2:18 inasema, na kwa kuwa yeye mwenyewe aliteswa wakati alipojaribiwa, anaweza kusaidia wale wanaojaribiwa. Kumbe ndugu yangu, unapoteswa usipate shaka unapojaribiwa, kwa sababu mwanzilishi wetu eko aliyeteswa, na yeye pekee alisema nakuja siku ya kuleta amani, ya kuleta furaha, ya kuleta mfaragano. Alijua ya kusema neno lake liko nguvu, alina teketeke, hapana. Alijua na hawezi kutuacha, kwa sababu naye alipitia hiyo. Na yeye alipitia, wanatuambia ule aliyekuwa wa kwanza kupitia hiyo. Na kwa kuwa yeye mwenyewe aliyeteswa wakati alipojaribiwa, anaweza kusaidia wale wanaojaribiwa. Kumbe ndugu yangu, unapojaribiwa usijitrakase sana, lakini ukuwe mwepesi wa kujua hii inanifikia ni jaribu. Usikuwe mwepesi wa kulamante sana, usikuwe mwepesi wa kukomenti sana. Kitu gani kinanikuta? Kitu gani iko hivi? Kitu gani? Tia moyo pa nafasi ndugu yangu. Jua sema hii ni jaribu. Jua sema hiki ni kitu kinanikuta kwa sababu niko katika wokovu wangu, niko katika imani yangu. Ukishajua vile ndugu yangu, na utapiga vita salama. Lakini ukikuwa mwepesi muda wote wa kulamante, kila kukuta ni kitu gani kibayama? Ni nini? Batu ni baba hivi na kuna mbai shetani tu, kwa sababu shetani ndio mwanzilishi wa kila kitu. Hata kama ni ndugu yako anakufanya matendo mabaya, jua ni shetani yako nyuma yake. Hata kama ni bibi au ni bwana kufanya kitu, jua ni shetani yako nyuma yake. Muombee kusema Mungu umubadilishe. Mungu kutana na huyu mtu, kwa sababu ni shetani eko ndani yake, sio yeye. Jinsi wewe ulikuwa unafanya ile matendo, hakuwa unajitambua, na yeye vile vile ajitambui. Kipindi wewe ulijitambua, muombee na mwenzako, kumbe naye afanye nini? Ajitambue. Tusiwachukie, ni shetani mwenye ndani yao, ila tujue kusema jaribu inatukutanisha ni jaribu gani inatokea wapi na ni kwa nini jaribu inatukutanisha. Unapojua sema jaribu inanikutanisha kwa sababu ya wokovu, kwa sababu ya hiki, hapo ni sawa. Hapana kwa sababu ya busutwa, hapana kwa sababu ya uongo, hapana kwa sababu ya malumbano. Hapana. Kwa hiyo jaribu ikikukuta utajipiganishia mwenyewe na utaona wokovu ni mubaya. Kwa sababu Mungu hata mchanganyiko, hapana ndugu yangu. Lakini unapojua sema hiyo jaribu inanikuta kwa sababu niko katika wokovu wangu, natembea salama, hata watu Waniseme huko nje, wananitazama ni kimwili, lakini ndani yangu mimi mwenyewe najua niko salama, mimi mwenyewe ndani yangu najua niko sawa. Hapo na Mungu atakutetea, kwa sababu Yeremia alijitambua pa kusema afike aseme vile. Alijitambua. Kumbe na wewe ndugu yangu ujitambue. Kumbe na wewe ndugu yangu simama katika Bwana na Mungu atakuongoza, hawezi tuacha. Yeye ni mwanjilishi wa mateso na jaribu. Alijaribiwa katika kutoa kifungo chake cha 40 jours. Yesu Kristo alijaribiwa na aliteswa, alipigwa, alichomwa mikuki kwa ajili yako wewe na mimi, lakini Mungu hakukata tamaa, hakukata tamaa. Aliendelea kusema acha nitimilishe kenye nilikuwa naipanga muda mrefu. Na we ndugu yangu, unapodharauliwa, unapotukanwa, sema ya kusema acha nitimilishe ili nipate kuona ufalme wa mbingu, nisitoke katika wokovu yangu, nisiende shortcut wala nisiseme maneno mingi, acha nitimilishe kwa sababu nione ufalme wa mbingu. Ndugu yangu, kumbe ndugu yangu, simama katika Yesu Kristo, usiangalie jaribu na kukuta wala chochote kingine na kukuta wala kuteseka. Teseka pamoja na Yesu Kristo, teswe pamoja na Yesu. Ni machache nilikuwa nayo kwa siku ya leo ndugu yangu. Tuenda na siku nyingine tutaenda tuongeze, kama ni somo tutaongeza tena siku nyingine, kwa sababu maandiko inabakia hapo ni ya mingi. Machache nilikuwa nayo kwa siku ya leo. Amen.